Halo, habari gani bwana Dennis?
Mzuri sana.
Wewe unatukana shemeji ndugu yangu bana.
Gidi ilikuwa hivi. Mimi nakaanga hapa Nairobi. Na huyu brother yangu anakaa Nakuru. Sasa tulitoka hapa na bibi yangu tukaenda kwa Saramia. Kufika huko brother yangu tukaongea, alafu akaniambia kuja tutembee kidogo, tukaacha huyu bibi yangu na huyu bibi wa brother yangu sasa. Sasa akaanza kumuelezea huyu, sasa bibi akaanza kuelezea huyu bibi yangu ati huyu Dennis alikuwa anawanga mabibi nyumbani akifukuza. Ati huyu hamwezi kaa na yeye.
Haya.
Huyu ni mtu mbaya na huyu bibi ndio wa kwanza kuonana na yeye. Sasa mimi nikaambia brother yangu sasa nini brother, tukirudi Arabu bibi yangu akanielezea. Nikaenda kuuliza huyu bibi, akakasirika akasema hajamwambia hiyo kitu. Sasa brother yangu akaniambia achana na huyu mwanamke wangu ananisumbua, hata nilimpata juzi na mpango wa kando, kwenda kumuuliza akaanza kunitusi, nikamtoroka tena nikamrudia tena. Sasa wakati nilili ngana nikamwambia brother yangu hakuna haja mimi nikaa hapa, wacha kwanza nirudi niende Nairobi, nirudi niende nikafanye kazi. Sasa huyu unajua mwanamke akanipigia simu akaniambia wewe ni mchinga sana, wewe hata ndaweza kuroga nini na nini, na mimi nikamtusi. Sasa ndio nilikuwa naomba ni muombe msamaha, tuelewane, sitaki mambo mingi tuanze kukosana tena. Hata nikumpigia simu achukui.
Ashike simu yako.
Ashiki simu yangu. Na huyu brother yangu aliacha bibi mwingine Usago, akakuja sasa huyu mwenye Usago, mimi ndio nimpea shamba yangu ndiye analima, juu brother yangu alikondesha shamba yote ya huyu bibi yake. Sasa anakaa Nakuru na huyu mwanamke. Sasa mimi ndio nini huyu aliacha watoto nyumbani, hata kuna watoto wako nyumbani wanne, wengine mmoja ako form 4, hata hawashughulikii huyu brother yangu, hajaituma hata shilingi moja kwa nini huko kwa huko kwetu. Sasa anashinda wanakaa na huyu mwanamke hapo. Sasa ndio nilikuwa nataka tu niwaombe msamaha kama niliwakosea.
Okay, kwa hivyo hata ndugu yako pia mmekosana ama ndugu yako naye mko naye, yani uhusiano?
Hata yeye nikumpigia simu achukui.
Oh, hata yeye sasa pia achukui.
Yeah, ndiye ndio mkubwa, mimi ndio wa pili.
Okay, kwa sababu ya huyu mwanadada na ama tabia zake huyu.
Yeah.
Okay.
Sasa na ubaya na huyu brother yangu. Wakati nilimwambia kama unaona huyu mwanamke ameanza hii mpango wa kando, uchunga asikuletee ugonjwa. Alienda akaambia huyu bibi yake tena. Bibi yake akaanza kunitusi ati unaambia nini brother yako ati ndasa mletea ugonjwa.
Yaani ndugu yako pia narudi anaambia huyu mke wake.
Imagine.
Yale ambayo mmeongea kama mandugu kisiri. Haya, wacha nimpigie simu, nimuite nani?
Anaitwa Edna.
Edna. Haya, shikilia hapo kidogo nampigia simu.
Sawa.
Halo. Edna, habari gani?
Nzuri.
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Umewahi kusikiza patanisho?
Kai.
Ati gai. Sasa iko hivi Edna. Kuna huyu shemeji wako anasema mlimtukanana kidogo.
Shemeji yangu? Mgani?
Unajua bwana Dennis? Dennis.
Dennis? Simjui.
Ai, ujui Dennis?
Hata simjui, hakuna mwenye anajua hapo, huyu simjui, labda aniambie.
Okemwa.
Okemwa? Kai.
Si unamjua?
Okemwa hapana.
Aya. Okay, bwana Dennis. Huyu ndio shemeji wako?
Yeah, ndio huyu, hata jina analijua kabisa na ni Nyakundi.
Oh, unaitwa Nyakundi.
Yeah.
Sasa wewe umesema umeandika hapo Okemwa jamani.
Sasa hata ya kitambulisho nimeandika hivyo, naitwa Dennis Okemwa. Hajaijua, unajua ni mgeni aliletwa juzi.
Haya, hebu muombe msamaha basi.
Vina.
Eh.
Nilikuwa nakuomba.
Ni nani kwani?
Ni Nyakundi.
Nyakundi mgani?
Kwani haunijui kai? Una
Kai. Yaani Nyakundi unaniweka kwa radio Jambo?
Sasa nilikuwa niona wacha nikuweka ndio nikuombe msamaha, nikukosea na mimi nilikukosea na wewe ukanikosea. Nilikuwa nataka nini tuombe nikuombe msamaha.
Wewe, hebu nikuulize. Imefika mpaka unaniweka radio Jambo?
Sio vibaya, niona wacha nikuweka alafu ndio turudiane tuongee tu nini tu mama mambo ya nini.
Mimi siwezi ongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Unajua yenye ulinitusi mpaka ma message yenye uliniandikia.
Si hata wewe unitusi lakini nakuomba unisamee.
Nilikutusi lakini nani alikuja kuchokoza mwingine?
Sasa wacha nikuulize. Sasa si wewe ndio ulianza kuambia nini bibi yangu mambo mengine mambo mbaya mbaya.
Hapana, ni nani alianza kuchokoza mwingine? Uliambia brother yako nini? Uliambia brother yako nini?
Wacha nikuambie, brother yangu alikuwa na nini, alinipea story alafu nikamwambia hivi alafu akakuja akakwambia
Hapana, wewe wacha nikuambie hivi. Eti
Akakuja akakwambia ati nilikuwa namwambia hivi alafu tena tukakosana ukaanza kunitusi.
nilikuuliza vizuri ukakataa. Vile nilikuuliza ulikubali ama ulikataa?
Nini si uliniuliza nikakataa juu brother yangu na yeye alikuwa akaambia ujanja ingine hapo.
Ujanja hakuna, brother yako haongeangi ujanja. Ni wewe ulimwambia maneno mengine eti anifukuze. Anifukuze wewe ndio ulinioa. Ulikuwa na wewe wakati alikuwa ananioa?
Nilichulia, wacha nikuulize, nilichulia wapi ati alikupata na mpango wa kando?
Hapana, wacha eti
Nilichulia wapi ati alikupata na mpango wa kando?
mimi ameshawahi nipate mpango wa kando? Mimi ameshawahi wapi? Wapi nakuuliza wapi?
Hiyo story yote alikuwa ananipea, kwani alikuwa ananidanganya? Alikuwa ananieleza hizo vitu zote na
Hata wacha atakuja nimwambie juu umesema alinikuta na mpango wa kando, nitamuuliza.
hata angekuwa hapo umempea simu hata angesema ukweli.
Angesema ukweli ama mngetusiana?
Yeah.
Si mngetusiana vibaya sana.
Juu alinieleza hizo vitu zote alafu wewe ukaanza kuambia bibi yangu ati nilikuwa naona.
Hata wewe si mtu tutapishana na wewe chinga tai.
Yeah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Gidi.
Yes.
Huyu mwanamke ni mjanja, wacha nikuambie.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Juu vile hata vitu anafanyia huyu brother yangu mambo mingi akiniambia, lakini na huyu brother yangu na yeye ni wako pamoja, lakini ajue ako na bibi mwingine nyumbani, asishinda ati akikaa na huyu mwanamke na huyu mwanaume na yule mwingine ako naye uzao amepea watoto wanne, anamwacha huko akiteseka huko. Hivyo ni vibaya sana.
Lakini wacha nikuulize bwana Okemwa ama bwana Nyakundi. Wewe unaonekana kwamba wewe unataka kusambaratisha ndoa huyu ndugu yako. Wewe unataka tu huyu mwanamke aende, si ndio?
Hapana, mimi sitaki aende. Sitaki aende juu sio mimi nilimuoa.
Yaani ni kama unataka kuamulia huyu ndugu yako kuhusu ndoa yake.
Hata hapana. Unaona? Mimi nilikuwa nataka kitu kingine. Wasa nini juu hata ule mwanamke mwingine ako usago. Hata huyu brother yangu ampigii simu. Juzi nilienda huko nikakuta huyu mwanamke ameteseka, watoto wako hapo hata hawana nguo, wanatembea uchi, imagine. Paka majirani wananiuliza kwani
Unaona sasa umebadilisha mjadala. Sasa badala ya kuzungumzia kuomba msamaha kwa yale mambo ambayo ilifanyika, wewe unaanza kunielezea kuhusu vile huyu ndugu yako ameacha mke mwingine kule nyumbani. Huo hiyo hakuwa mjadala, lakini ni vizuri umeileta kwa sababu sasa umefichua kweli kwamba wewe ndio unataka huyu ndugu yako aachane na huyu mwanadada na ashughulikie ile familia yake ya nyumbani.
Yeah. Yeah.
Si ni hivyo?
Hapana, sitaki waachane na yeye. Juu hata akioa watatu ni wake. Yeah, mimi sina shughuli na yeye, lakini nilikuwa nataka nimuombe msamaha tuelewane tu, mambo mingi yaishe.
Lakini
Yeah.
Sasa unaona vile amekata simu, amekasirika sana.
Si amekasirika juu nimemweka radio chako.
Amekasirika kwa sababu ya maongezi yako vile ulikuwa unazungumza.
Eh.
Kwa sababu anahisi ni kama wewe unataka kwa hata amesema hapo wewe unaingilia ndoa yake, kwani wewe ndio umemuoa. Amekuuliza swali hapo nilikuwa nasikia.
Unajua hatakangi kuongea na mimi juu ya hiyo kitu.
Hebu fanya hivi, shikilia hapo, nataka kumalizana na habari, alafu baada ya habari nataka kumpigia tena tumalize hii kitu vizuri, eh?
Sawa sawa.
Usikate simu, eh?
Haya.
Haya, shikilia hapo.
Hello?
Halo, Divina.
Mimi siongei na huyu mtu juu matusi yenye alinitusi. Hata siwezi kubali kuongea na yeye. Wacha apigie brother yake amuombe msamaha, mimi sitaki msamaha wake. Hata ma message yenye alikuwa ananiandikia mbaya mbaya yenye siwezi ongea.
Alikutumia kwa namba yako.
Kwa namba yangu ma message nyingine mbaya ya kunitusi vibaya. Anasema hiyo mpango wa kando yeye alinikuta, hata huyu mzee wangu si anakataa ni kunialipia. Lakini ajue brother yake amsamei mpaka afike kwake ndiye amsamee. Hata akaenda nyumbani akakodisha shamba. Kwa nini anakodisha shamba yangu?
Alikodesha shamba yako?
Penye nilikuwa nalima nilikodisha mtu akatoka, alafu na yeye akaenda akakodisha. Sasa mimi siongei na huyu mtu kabisa, mwambie siongei na yeye na sitaki maneno yake, aombe msamaha kwa brother yake. Mimi sina msamaha kwake.
Na wacha nikuulize Divina, uende kawa huyu ndugu yako, huyu nani, huyu shemeji wako ni kama anataka kuharibia ndoa yako.
Si alikuwa anataka kuniharibia ndoa yangu. Huyu ni mtu wa kuharibia watu ndoa. Anaona mimi ninaendelea, anataka kuambia brother yake nifukuze. Tulikosana na brother yake, ananiambia, anamwambia nifukuze.
Na ni kweli kwamba huyo brother yake kuna bibi mwingine nyumbani?
Ako na yeye, lakini sasa asili yeye ndiye alikuwa anaenda anamwambia maneno huko nyumbani, na yeye pamoja na huyu bibi wanalala pamoja.
Nani?
Huyu kijana. Sasa brother yake atakaa aje na huyu bibi?
Analala na nani? Ai. Yaani ana uhusiano na yule bibi ya ule shemeji.
Gidi.
Ako na uhusiano na yeye. Mwambie mimi siongei na yeye na sitaki maneno yake, wacha akae.
Hey.
Aombe msamaha kwa brother yake, lakini mimi hapana, sitaki.
Gidi. Gidi. Wacha nikwambie, unaona huyu mwanamke vile anaeleza hizo vitu ati naendanga kulala na bibi na huyu bibi wa brother yangu. Mimi sijai lala na huyu mwanamke. Wacha nikwambie mbele ya Mungu, na hiyo vile anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikwambie mimi ni mtoto mdogo vile niko hivi, hata niko na pipi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia bibi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata anamtaka. Sasa nitaweza mtaka aje na niko na pipi?
Huyu alikuwa ananitaka, wacha asikatae.
Unasikia hizo vitu zote anaongea za nini mbaya mbaya.
Kwani alikuwa ananitolea smile? Smile ni ya nini? Ulikuwa unanitolea smile ya nini? Uliona niko mrembo ukaanza kunitolea smile.
Nikutolea wewe ni mtu unaweza tolea smile.
Wacha ujinga, ulinitolea smile na nikaanza nikaangalia chini. Ni vile sikukuwa nataka kuambia bibi yako nikuharibie.
Kwenda huko, huyu bibi yangu ako smart kukushinda, nilikuwa nini nikutolea smile wewe?
Ai, mimi na wewe, mimi na bibi yako ni nani msmart? Kwa nini ulikuwa unanitolea smile ukiambia brother yako anifukuze? Ni vile ulikuja na nini hapa Nakuru?
Mimi wacha nikwambie, mimi sitaki mambo mingi, wacha nikwambie hivi.
Si ulikuja na gunia? Wewe wacha ujinga, nikwambie uombe brother yako msamaha, sawa?
Wacha nikwambie.
Na nimekata. Bye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Gidi.
Yes, ndugu yangu, sema.
Huyu mwanamke wacha nikwambie, na ni kwa simu na sitaki nikufiche.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Juu mimi hiyo vitu anasema ati ninaenda kulala na bibi ya brother yangu. Mimi sijailala na huyu brother yangu, na tangu nitoke huko nilitoka na ingakuja na ingawa bibi yangu tukakaa na yeye, tunakaa na yeye hapa Nairobi. Mambo mingi hayo anaongea ati mimi nilienda ati tena ati nilienda nikakondesha shamba yake. Shamba hakuna, mzee wake alienda akakondesha shamba miaka 6, akapewa 50,000, akakuja kwa huyu mwanamke. Alitanganya ule wa nyumbani ati wanataka kulipia mtoto school fees. Huyu mwenye ako saa hii ako form 4. Saa hii hizo pesa walichukua, akakuja wakakaa na huyu mwanamke, sasa ndio wanakula.
Na hii smile ulimrushia?
Huyo sijai mtolea smile, wacha nikwambie vile alikuwa anasema ati namtolea smile, sio mtu atatolea smile, wacha nikwambie.
Anasema ulimrushia smile akaangalia chini.
Huyu hata nilikuwa namwangalia mpaka nasikia kutapika, alienda na mimi.
We ndugu yangu, itabidi nipatie wanajambo nafasi watoe ushauri.
Yeah? Sawa.
Sawa?
Sawa sawa Gidi. Sawa.
Kwa sababu imeshindikana. Unaona amekata simu yetu mara mbili. Wacha tupatie wanajambo nafasi watoe ushauri.
Sawa sawa.